Nyamaiya, ati iongezwe Tabaka. Bas, kama ni amri yenu mimi nitatimiza. Tumekubaliana. Pia leo nimekuja hapa kwa sababu ya KMTC. Nyinyi mnajua tuko na mpango kubwa ya Universal Health Coverage kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata matibabu. Ile siasa ama mpango ya zamani ile ambayo watu wachache walikuwa wanapata bima ya afya, tumesema safari hii afya isiwe ni starehe ya wachache. Tunataka afya iwe ni haki ya kila mwananchi. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu hiyo hapa huyu Osoro, mpigeni makofi. Pesa ya KMTC ameweka kwa budget ya CDF. Hapa tunajenga facility ya milioni 80, mpigeni makofi. Ameniambia niongeze hospitali, na hiyo hospitali mimi nataka kuja kuanzisha next month, si ndio? Si ndio? Ndio dunia hii iweze kusonga ikisonga. Mnasemaje watu wa hapa Nyabigena? Ama ni wapi hapa? Hapa ni Nyabakwa, Nyasabakwa hapa.
Sio Gesabakwa. Nyangweta.
Nyangweta. Nyangweta hoye. Mnasema tuendelee namna hiyo? Tumekubaliana kwamba pia hapa South Mugirango bado kuna watu wengi hawajapata stima kwao, si ndio? Mimi naambiwa wananchi wengi hawajapata stima, si ni kweli? Sasa tumetoa pesa ya serikali mwaka huu, huyu Osoro amepitisha kule bunge bilioni 2 ya kuongeza stima hapa Kisii, manyumba 28,000. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi na hospitali na tuunganishe stima. Na juzi Sunday nilikuja kuanzisha stadium kubwa ya Kisii ya bilioni 1. Leo afternoon leo ile airport yenu ya Suneka ambayo ilikuwa imefungwa, mimi naenda kufungua leo, niongeze runway, nijenge terminal building. Kufikia mwisho wa mwaka huu, mwisho wa mwaka huu December, hamtakuwa mnaenda Kisumu kuchukua ndege, mtakuwa mnachukulia ndege yenu hapa Suneka. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nilikuwa nimewaambia mnipatie nafasi kidogo ninyoroshe hii uchumi kwanza. Najua hii uchumi ilikuwa imekwama. Ilikuwa sasa nimenyorosha uchumi, ndio sasa tumepata pesa, ndio hii barabara tunajenga, ndio hiyo yapo tunajenga, stadium tunajenga. Na mimi nataka niwahakikishie uchumi ya Kenya haitakwama tena. Hatuwezi kuruhusu uchumi ya Kenya ikwame vile ilikwama, ikakwama na barabara zetu, ikakwama na ajenda ya Kenya, ikakwama na maendeleo ya Kenya. Hatutaruhusu uongozi ambaye itakwamisha uchumi ya Kenya tena. Tuendelee ama tuendelee? Tupange hii maneno ikae mzuri. Mzuri. Ungane. Ndio munaona sisi wote tumeungana, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Si huyu Simba Arati tulikuwa mpande ile na pande ile, si ndio? Si mnajua tulikuwa na siasa ya mirengo, lakini mimi nikaamua.